Uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ. Licha ya kampuni ya Yammy Yami kuhusika zaidi katika swala zima la uuzaji wa Pampers za watoto na watu wazima, lakini kampuni hii haikuacha nyuma swala zima la michezo.
Ah, GG score, score. Kama hivyo. Sasa kule hapo hapo kule. Kule. Kule hapo hapo zinakuja nyingine hapo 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 hapo.
Ni mechi kati ya wafanyakazi wa Yammy Yami ambao miongoni mwao kuna washabiki wa timu ya Simba Sport Club, lakini pia kuna washabiki wa Yanga ambao baada ya ubishani mwingi wameamua kucheza mtanange huu ili kuoneshana wakiwa kama washabiki wa timu hizo kubwa nani atatimka mbabe. E bwana, hapa naye mmoja miongoni mwa wanatimu ambao wamelisakata soka hapa akiwa yeye ni upande wa shabiki wa Simba. Hebu tuambie, umetundika magoli mangapi wewe?
Ametundika magoli 4 mechi ya leo, asubuhi ya leo.
Lakini hii mechi ilikuwaje mpaka mkacheza baina ya shabiki wa Simba na Yanga?
Kwanza niseme sisi ni YAMMY YAMI. YAMMY YAMI ni kampuni ambayo inajulikana, ina deal na uuzaji na usambazaji wa diapers hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Ilivyomaliza mechi ya Simba na Yanga Amani, tulikuwa wakati tunarudi ofisini tulikuwa tuko makundi mawili, kuna Simba kuna na Yanga. Sasa kukawa kuna mabishano makubwa kabla mechi ya Simba na Yanga fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup, lakini lilivyomaliza tu wakati tunarudi ofisini, kila mmoja alivyoamkia asubuhi ofisini, basi kuna mabishano makubwa baina ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tukatoa hii idea, kwa nini tuko mashabiki wa Simba na Yanga ndani ya ofisi yetu tusiweke hii mechi, kwa sababu kila mtu anamtambia mwenziwe, na ndio maana tukaweka hii mechi baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, tukaicheza leo. Ndio.
Lakini tutakavorejea ofisini, unafikiri hali itakuwaje baada ya ushindi huu ambao mmeibuka nao?
Jumatatu asubuhi tutakaporudi ofisini, mashabiki wa Yanga sijui watatuangalia vipi, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna keki, kuna vileja, kuna halua, makabaisa, vitu vingi sana watakutana navyo. Sijui watatuangalia vipi mashabiki wa Yanga.
Ni mambo ya Yammy Yami hayo. Hatujikiti zaidi katika masuala ya uuzaji wa Pampers, lakini pia michezo haikuachwa nyuma. Lakini jambo la kufurahisha zaidi, mkurugenzi pia wa kampuni ya Yammy Yami alikuwa ni mmoja miongoni mwa wachezaji. Ameingia uwanjani, amekunuta magoli.
YAMMY YAMI oye. Awali wote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwepo hapa siku ya leo kuweza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na viongozi wakuu wa serikali za mazoezi ili kuweza kuwa wananchi wa Zanzibar wote wawe na afya mzuri ili tuweze kujenga taifa lenye maendeleo. Kwa leo tumekuja katika mechi ya kuweza kupimana nguvu na kufanya mazoezi baina ya watu wote wa YAMMY YAMI wanaosupport Yanga na wanaosupport Simba. Kama mimi ni team captain hapa na wenzangu, mimi ni team Simba, team YAMMY YAMI. Kwa hiyo leo furaha kubwa sana ili kuweza kuwafunga watani wetu wa jadi, na naomba nimkaribishe kiongozi mkuu wa timu ya Yanga, ana machache ya kuzungumza. Kwa yote naomba tufanye mazoezi, tuipende afya zetu. Nadhani hapo nimeshamaliza. Kuna chochote cha kuongezea?
Lakini unatoa wito gani kwa makampuni mengine ambayo yana vijana pia kama hao?
Naweza kuwashauri kwamba waanzishe kitu kama hichi, na sisi tuko tayari kupokea mialiko ya mechi kutoka sehemu mbalimbali. YAMMY YAMI ipo kijamii zaidi. Kwa hiyo kama kuna PBZ, kuna wengine na wengine, tuko tayari kuweza kucheza nao mechi hapa katika kiwanja hichi maridadi cha Zanzibar Park.
Waambie watazamaji umefanikisha kuweka goli ama?
Matokeo sio mimi, msemaji wa timu yupo atakuja kuzungumza kuhusu matokeo, lakini ni furaha isiyo mithali.
Kabisa. Shukran sana. Ni mkurugenzi wa YAMMY YAMI, lakini pembeni nawaona maswahibu wawili ambao mmoja wao ni timu Simba na mwingine ni timu Yanga.
YAMMY YAMI safi. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kutujalia kucheza mchezo huu kwa salama na amani, na tumetoka sote tukiwa tuko wazima, hakuna ambaye ameumia. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Lakini pili, napenda niwapongeze wachezaji wa Simba, timu mzima ya Simba ambayo kwa kweli wameibuka na ushindi mnono. Lakini nitoe pole hizi nizipeleke kwa timu Yanga, Yanga ya Miami Utopolo, ambao kwa kweli leo wamekubali kupokea kipigo kutoka kwa timu Simba ya Miami. Na pembeni yangu hapa niko na swahibu wangu ambaye ni mpenzi mkubwa wa Yanga, lakini ni captain wa timu ya Yanga, Yanga ya Miami, lakini nimefurahi sana kusikia kwamba amehamia Simba kwa sasa, na punde tu tukitoka hapa basi ataenda kuchukua jezi ya Simba na kuhamia Simba. Lakini niseme kwamba michezo inatujengea urafiki zaidi.
Michezo inatujengea uaminifu zaidi, inatujengea afya mzuri, na sisi kama kampuni ya Yammy YamI ama timu ya Yammy YamI tunapenda michezo na tunaamini michezo ni njia moja ya kujenga tuwe marafiki zaidi, tuwe karibu zaidi na watu wote kwa pamoja. Na tunaamini katika kupitia michezo hii ambayo tunaifanya mara kwa mara katika timu yetu ya Yammy YamI, basi tutazidi kuitangaza kampuni yetu, lakini vivyo tutazidi kujenga afya bora kwa wafanyakazi wote wa Yammy YamI, lakini ule udugu na umoja ambao tumeuanzisha ambao tumekusudia katika kampuni yetu basi utazidi kukua.
Kwa upande wa Simba ndio hawa wenzetu ambao wamepita hapa, wakurugenzi na mameneja wetu. Na kwa upande wa Yanga tupo sisi, mimi ndio timu kiongozi wa Yanga. Na pia kwanza naifuta kauli ya kusema kwamba mimi nahama Yanga kwa kuhamia Simba. Siwezi kufanya kitu hicho kwa sababu naipenda Yanga damu. Na Yanga ni timu yangu ambayo nimeipenda zamani na nitaendelea kuipenda. Na kwa vile sisi ni mabingwa wa kihistoria kwa Tanzania, mpaka leo tunaongoza kwa makombe kuliko hata wao Simba, na kwa mwenendo wa michezo yetu sisi tunaenda vizuri. Hata juzi tu katika kombe la Mapinduzi tumeibuka kidedea na mpaka historia ikawa inazidi kusomeka kwa tunaongeza vikombe. Ikiwa wao bado wakawa wanahangaika majiani, wanapanda huku na huku wanazunguka, lakini tunaangalia historia nchini kwetu. Unaambiwa kipende cha kwenu, na sisi tunakipenda cha kwetu Tanzania, na haswa hapa kwetu Zanzibar katika kombe hili la Mapinduzi ambalo limeingia katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha serikali ya umoja wa kitaifa.
Mchezo wa leo ulikuwaje?
Mchezo wa leo ulikuwa uko vizuri sana. Tumeanza kuwafunga Simba, tuliwafunga goli moja, na kadri ambavyo tulivyokuwa tunakwenda na wao wakarejesha. Hivyo basi mchezo umekwenda kwa kuibuka kidedea Simba. Tunawashukuru hilo kwa sababu sisi hatuna uhasama. Hii ni kampuni.
Na unawaambiaje mashabiki wa Yanga katika kampuni ya Yanga?
Mashabiki wa Yanga, hili si la mwanzo kwa hatua hii ya michezo. Tulikuwa tunacheza lakini kwa makampuni mengine na pia upande wa serikali tulikuwa tunacheza nao mawizara, lakini leo tumejiamua sisi wenyewe YAMMY YAMI Company kuamua kulifanya hili kama furaha na pia vile vile kuwaasa makampuni mengine na pia mawizara. Na pia tunamwomba sana sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kushirikiana na makampuni kama hivi, kama ambavyo walivyoanzisha hii wizara mpya ya uchumi wa bluu ambayo itaendana na maendeleo na kasi ambayo imekwenda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa tunaomba aziunge mkono kampuni na pia vile vile aliangalie zaidi suala la ushuru katika kufanya mambo mazuri. Ukiwa ushuru kule unashuka, sisi tutakuwa huku na sisi tunawapelekea bidhaa wananchi mitaani, na pia na wao maisha yanakuwa na furaha kama slogan inavyosema, michezo ni furaha.
Kabisa ni miongoni mwa captain huyu wa timu ya Yanga ya YAMMY YAMI, na wafanyabiashara ni kawaida yao kuomba ushuru kupunguzwa. Nadhani hilo limefika serikalini, lakini kikubwa zaidi hakukata tamaa. Amesema mchezo wa mpira huu unajenga umoja, lakini bado yeye ataendelea kuwa timu Yanga.
Sisi kama YAMMY YAMI na uongozi tunatoa salamu kwa YAMMY YAMI members popote walipo Dar es Salaam na Zanzibar yote kwa ujumla, kwamba wapende michezo, waweze kuweka fit miili yao. Tunapenda watu wote wa Zanzibari na wa Tanzania waweze kuwa na afya mzuri. Kwa hiyo tujitokeze kufanya mazoezi na pia tuweze kuunga mkono YAMMY YAMI. YAMMY YAMI, love your baby, love your family. Kwa hiyo naomba tuichague YAMMY YAMI popote pale tulipo. YAMMY YAMI ipo kwa ajili ya Watanzania wote. Asanteni sana.
Dakika 90 ndizo ambazo ziliamua, na kwa upande wa timu Simba ya YAMMY YAMI, shabiki Simba ya YAMMY YAMI ndio ambao waliibuka kidedea kwa kuwacharaza magoli 10 wana shabiki wa Yanga ya YAMMY YAMI. Jina langu Wahida Shaban, nilikuwa na cameraman wangu Sulesh Mauwezo. Tukwambie YAMMY YAMI, love your baby, YAMMY YAMI, love your family. YAMMY YAMI TZ, tumekufikia.